Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah, ama baad. Ndugu Muislamu, karibu tena katika safari yetu ya maktaba na makatib za Uislamu, mji baada ya mji. Leo tunaingia katika mji ambao ulipata uchangamfu wa kielimu katika karne ya 11 na 12, na japokuwa kulikuwa na dhurufu saab, kwani walikuwa wakiishi katika utawala wa Kizaidia. Akatoka mmoja katika wanachuoni ambao tutaangazia kitabu chake, Muhammad bin Ismail Al-Amir As-San'ani, alikuwa katika capital city ya hawa, na hivyo hivyo alitunga vitabu vya Kiislamu na vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, watu waliweza kustafid. Ndugu Muislamu, mwisho wa kitabu hichi ndo tutaangalia fawaid zetu ambao tumekuwa tukiziangazia, na kitabu chenyewe ambao ni Subulu Salam Almusila ila Bulugh al-Maram, ambao ni sharhi ya kitabu aliyotunga Ibn Hajar al-Asqalani. Mwisho katika kitabu amemaliza na hadithi ambayo imepokewa na Sheikh wawili Al-Bukhari wa Muslim, an Abi Huraira, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalimatani habibatani ila rahman khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ndugu Muislamu, wanachuoni wengi walimfuata Bukhari kwa kumaliza vitabu vyao na hii hadithi, na akiwemo katika wanachuoni ni Ibn Hajar al-Asqalani. Na mwanachuoni pia wamejitahidi kuangalia ni sababu gani hawa wanachuoni walimaliza vitabu vyao na hii hadithi inaeleza umuhimu wa tasbihi na tahmid. Moja katika sababu, tuzitaje sababu zote, wanataja ya kwamba ni mtu kumalizia maneno yake, vitendo vyake kwa kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kumtakasia, kwani vitendo hivi ambavyo tumevifanya hatujavifanya kwa uwezo wetu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuafikia, na taufiki Allah subhanahu wa ta'ala si kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji amali zetu, bali wanaohitaji amali ni sisi, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikia, tunamsabihi na tunamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna sababu zingine na hatutakuwa ni zenye kuzitaja. Kubwa ni kwamba ni maneno aliyomaliza huyu mwanachuoni Al-Amir San'ani mwisho baada ya kusherehesha hii hadithi. Ametia dua, ametaja dua ambayo sisi Waislamu tunafaa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie. Anasema, Allahumma thaqqil mawazina hasanatina idha wuzinat. E Allah subhanahu wa ta'ala, uzitilie uzito vitendo vyetu zitapopimwa kesho mbele ya mizani. Vitendo vyetu ni chache, ikhwatal kiram. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala zitie uzito na nguvu, itakuwa ni zenye kutufaa kesho siku ya Kiyama. Wa khaffif mawazina sayiatina idha wudhi'at. Na hakuna aliyekamilika sisi Waislamu, hakuna aliyekamilika sisi binadamu, na kila mtu ana madhambi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala madhambi ambayo tuko nayo ya kwamba hawe ni mwenye kuyakhafifisha siku ya Kiyama ikiwa zitatiwa kwenye mizani. Waj'al sijillat dhunubina aywa inda bitaqati at-tauhid ta'ishatan min kaffati al-mizan. Na siku ya Kiyama itapopimwa bitaka ya tauhid, neno ambayo kalima ya la ilaha illa Allah, ambayo tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie kuwa ni wenye kuyatekeleza kwa masharti yake na kujiepusha mambo ambayo yanayavunja, itapopimwa pamoja na kitabu cha madhambi, hiwe itarusha vitabu vya madhambi siku hiyo ya Kiyama. Wawafiqna bija'li kalimati tauhid inda almamat akhira ma yantiqu bihi lisan. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalia kwamba neno la mwisho kwamba ndimi zetu zitakuwa nenye kuzungumza ni hii kalima ya la ilaha illa Allah. Faida ya mwisho Muislamu ni kwamba katika hizi hali ambazo tumefinyika, hii hali ambayo ni ya corona, watu wako nyumbani, ni Muislamu kuchukua zile vitendo zimetajwa ya kwamba ni rahisi mtu kuzitamka zenye ajira kubwa, na kubwa ni kama ilivyokuja katika hizi hadith, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Hii ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, ni maneno ambayo yako na uzito mbele ya kiyama, mbele kwenye mizani, na ni rahisi ya kwamba kila Muislamu kuwa ni mwenye kuyatamka. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie na atujalie katika watu ambao tutaingia na tutawafikiwa kuwa na mizani nzito za hasanat siku ya kiyama. Barakallahu fikum.